Amekunyima nini? Nini alichokunyima huyu Mungu? Nini alichokunyima? Nilipoangalia zile za mzee nikaona wa kiume hana chochote. Maana wanaume Mungu atusaidie, tutaokolewa kwa tabu. Nadhani ndio maana hata mapepo yanaona kudili na mwanaume ni kitu kigumu. Naona hata Mwamposa pale kwenye TV zake mapepo yanashughulika na wamama. Mlango wa kiume hata ipepo limuogoa. Fuatilia uone mapepo mangapi yanamwangusha mwanaume. Mara chache sana. Maana mwanaume anajua kukomaa. Ekoma bravo dhimba ni ajabu, ni babe, bekoma. Ekoma unaweza ukaita wito. Jamani njoni kwa Yesu. Mwanaume hatishiki. Enda kutikenja mtonge, euke, ehindie, telewa. Miraba chengo. Kidogo ni wakati ya mndweza, ntafia kidhadi chena shida au mai au shisho vidhadi vandu watu ne kama vandu weka piperea. Eti michango kifo makunu. Vende jikangue maombi pere au wachewe ah vena fole. Watakimbia huko. Vya kwake vilikuwa ni vidogo vidogo sana. Taarifa yake ilikuwa ni ndogo sana. Nikawaambia marafiki zangu, hapa nikiomba kuna uwezekano wa kuleta laana kwenye hii nyumba, kwa sababu ninyi mmegombana ninyi kwa ninyi, lakini kabla hamjafarakana ninyi, mgogoro wenu mumeanza kugombana na nani? Na Mungu kwanza. Mupambane, mtatue mgogoro. Na wanawake mlioko hapa mnaonisikiliza, msaidie mume wako asiingie kwenye mgogoro na Mungu. Matumizi yanaposhushwa, pesa inapovunwa ya tangawizi, kwenye listi ya vitu unavyodai vya kuleta nyumbani pamoja na chakula, lazima uone item namba imeandikwa zaka ya Mungu. Mama, unaiona hiyo imeandikwa kwenye karatasi? Wala waikuviwa ukashinja ukagaruka nkoenganda ambu abuncho umothi, pesa zinakuja lakini zaka haijaja. Yaani ukazila kabisa ukasema mume wangu huu mgogoro hatutaweza, na hakuna mchungaji atakayeweza kutatua mgogoro ambao umeingia wewe na Mungu wa kushindwa kuwa mwaminifu. Huo ni mgogoro mgumu ambao unalitesa kanisa, unalitesa kanisa mahalia, bajeti hakuna, unaitesa conference, hakuna maendeleo. Hapa tunaona tunakuja hapa kusema jamani kuna sadaka, ni kwa sababu ya uaminifu. Mgogoro watu walioingia na Mungu, madhara yake ni makubwa, yanaleta matokeo makubwa, yanakuwa na matokeo magumu, yanakuwa na matokeo yanatufikia mpaka sisi wachungaji, maana kazi itakuwa ni ngumu. Tutakwendaje? Watakwendaje? Pastor watakwendaje? Mimi nitakwendaje? Wataendaje? Kazi itakwendaje? Kanisa litakwendaje kama washiriki wameingia kwenye mgogoro wao na Mungu wa kutokuwa waaminifu? Ndio maana mnaona tumefika wapi hapa tulipofika. Sisi ninawaambia hatukupaswa kuwa hivi. Maana Biblia inasema ninyi ni taifa teule, baraka zote ni za kwenu, ninyi nimewamilikisha, ni watu wamiliki, ninyi ni matajiri. Mungu anasema utajiri umemilikishwa kwetu, ni wa kwetu. Sasa changamoto inayotukuta ni kusahau password, ni kusahau ule wajibu wetu Mungu aliyotupa, kusahau hiyo pointi. Hapo mahali tuliposahau kupagusa, matokeo yake yameleta shida, kilio kila mahali. Mtu asisikie kuna kitu kinaitwa mchango, maana tayari alishakuwa na mgogoro kule kati yake yeye na Mungu, hali yake ni mbaya. Ndio maana mnakuta tunateseka hivi. Mimi wa kwangu pale Mungu nikawaambia waje hapa watu. Kuna mtu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, nataka na mimi Mungu anifanye niwe tajiri, na nimegundua Ni kwa sababu tu sijaamua kujitoa. Vitu akaniambia kuna kitu nataka nifanye kwa ajili tu ya kumaliza hiyo kazi. Na kila nikiwaangalia hapa nawaambia, na sadaka ambazo zimeletwa hapa za mwaka huu, watu wa Bushanje, ni kuzivuka zote, kwa sababu ninaona kabisa Mungu amewekeza kwenu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na ndio maana mimi nikamwambia mzee mmoja nipimie hapa kwenye huu ukuta, kwa sababu nataka pang'ae. Pata siri iko kwenye kutoa. Hakuna atakayepokea ikiwa ameshikilia. Maana kama umefanya mkono hivi huachii, Mungu hawezi kuleta kitu hapo. Hawezi. Na Biblia Malaki anasema fanyeni hivi mjue kama sitafungua madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo madirisha ya mbinguni hayafunguliwi na kujadili lesoni. Hayafunguki. Hayafunguliwi na kuimba kwaya na kushona sare. Hayafunguliwi. Yanafunguliwa kwa huyu mtu kutoa kile Mungu alichompa, alafu atoe, alafu asubiri baraka za nani? Za Mungu. Mafanikio makubwa ya kanisa la awali, kanisa la awali waliamua kujitoa kila mtu kwa nguvu zake zote. Washiriki wetu wa kwanza awali waliamua kujitoa, na Biblia inaripoti kisa kimoja cha jamaa mmoja katika kitabu cha Matendo sura ya 5, ambaye Biblia inamtaja alikuwa anaitwa Anania. Nimefuatilia kabila la Anania, nikasema hivi Anania alikuwa kabila gani? Anania, mzee Anania. Walikaa kanisani hivi kina Anania na mke wake, wakajadili, wakaambiana kila mtu akienda, ulicho nacho leta miguuni pa mitume. Alafu unapoleta hapa vinakuwa vyote shirika, alafu tutagawiana kila mtu kulingana na mahitaji. Maana kanisa lile liliamua ya kwamba hatutaki tuwe na muumini anayehitaji ndani ya kanisa. Hatutaki tuwe na muumini mwenye kupata changamoto ndani ya kanisa. Kwa hiyo yule aliye na kikubwa alete, tuunganishe tuwe kitu hiki kimoja. Ili tunapounganisha kikiwa kitu kimoja, tutaanza kupeana kila mtu kulingana na mahitaji. Anania akaenda na mama Nethafia, wakaaroka. Wakajadili nyumbani, wakauza kiwanja. Ninyi mnajua. Walipouza, walipomaliza wakaja. Kwa bahati mbaya iliyowakuta, wakashindwa kutumia kanuni ya kwenda kwa pamoja. Maana mwaka jana tulisema nitakwenda na nini na familia. Wao wakasahau ile point. Anania akatangulia kanisani mwenyewe. Akaja kwenye mlango akakutana na mchungaji anaitwa Petro. Petro akamuuliza, "Hela Anania evava niti hangi Anania nekimpale vitamani. Merathari nekimpale evava evava mrisha evava. Veke nani aemu wangu. Hebu na Petro na Anania. Haya, hiki ndicho mlichouza." Jamaa eti iye avae mrisha. Iye. Petro anamwambia ndicho mlichouza. Na Anania wetu lakini mawazo yangu ni kama mhubiri. Naona alikuwa amevaa vizuri, amependeza. Kula kale kula inang'ang'ana jithuale jefina heki na jila thuale jetu jila jingi madem jima nji. Na ngona madema ngona jidoka. Jila pana. Alafu jikozwa mpakari. Mpaka jichungwa mayeno. Mbwelo kie mayeno yako elewa hiyo. Na kavele kipendela kweli. Mereki twako ndanya thuale twaji oshandori. Anania akaja, naona amevaa smart, anakuja. Anaambiwa hiki ndicho mlichouza. Anania anasema ndio. Petro anamwambia kwa nini unaamua kumdanganya Roho? Biblia inasema Anania akaanguka, alafu akafanya nini? Akafa. Baada ya muda kidogo anakuja shemeji Shemeji wetu Safira na yete ale enda. Shemeji ekiza edokie viratu vya wanga, nawaza kama mhubiri, maana si wamepata pesa na wamama, si unajua ameenda wapi? Dukani, amenunua viatu na nguo zake nzuri, anakuja kanisani, haelewi kilichotokea huko kanisani. Eda emta gogogwe echelewe, cha kwanza echelewe, ikienda atuonyeshe edo ye viratu visha enkia emta gogo thandu erenda vandu wa Jumamosi venetu tetha na shukeni. Kuna tatu watu watabatizwa hapa na mtu aliyeandaa nguo mpya ya nini na kiatu chake. Akaulizwa, anakutana na Petro. Petro anamwambia Anania hivi, anamwambia Safira, anaulizwa tena na Petro, Safira mama, emcheko emcheko, hichi ndicho umepata, hiki ndicho, hii ndio thamani ya kiwanja. Mama ngweti iye vava ethieleche tokeo, maana hawakuzungumza nyumbani, wao walirahisisha, wakaamua kudanganya wote wawili, familia nzima inakufa. Kuna wewe uko hapo na mke wako, kinachowamaliza ni kwa sababu hamutaki kuwa waaminifu na mmekubali kuishi maisha hayo. Mulivuna tangawizi mukala, na wewe mama uliona pesa kabisa ikielekezwa kwenye ujenzi, uliona zile milioni 2, uliona ile milioni ambayo 100,000 ni zaka, uliona ikielekezwa. Ile milioni 10 uliona ikifanya nini? Ikielekezwa. Mama ulishuhudia, na Roho aliuliza kabisa. Na Sabato ulipokuja na buku na buku mbili au 500 kwenye sanduku, wakititika bahasha ngerie 500 ane ni sanduku la sadaka. Naona kwa kweli kabisa sanduku linasema kabisa. Kuna saa sanduku inasema. Yaani unapambana kuitia ile bahasha kwenye sanduku, teingia bahasha. Ni Petro anakuuliza kwamba hiyo ndio yote. Hiyo ndio yote unayoleta kwa Bwana, vile ulivyovaa na ulivyojenga na ulivyolima, ulivyobarikiwa, hivyo ndivyo vyote ulivyobarikiwa, hivyo hivyo. Mama anaulizwa ya kwamba ndivyo, bila kujua. Biblia inasema na yeye akaanguka akafa. Petro anamwambia kabla hajafa, hii miguu unayoiona ya vijana wanatoka kumzika mume wako, na wewe watakuchukua wakupeleke, wakufanye nini? Wakuzike. Maana ninachokijua ninapomaliza mchana wa leo hivi, laiti wangeenda wawili kanisani, pengine wangesema, maana wanawake ni waoga. Huyu mama Safira ikitetaidi. Yaani wamekutwa wawili wakaulizwa hili swali na Petro kwamba hii ndio yote, wangekuwa wawili, huyu mama angesema, baba ila wewe hai. Hii sio thamani ya hii pesa tuliyouza. Tutapata wapi wanawake ambao watawatia moyo wanaume zao kuwa waaminifu leo ndani ya kanisa? Tutapata wapi? Tutapata wapi wanawake wenye ushawishi ambao wataomba kwa magoti, wataomba lakini watawatia moyo waume zao kabla hawajafanya matumizi yoyote ya kwenda kuweka mtaji mkubwa kwenye shamba? Tuwapate wapi hao kina mama ambao watawatia moyo waume zao ya kwamba mume wangu, kabla hatujafanya chochote, Mungu na apate nafasi ya kwanza, maana yeye ndiye anayetupa. Tutawapata hapa Bushanje? Mimi sijui. Sisi kazi yetu ni kusema, alafu tunaondoka. Ukithagura ufe na umaskini wako ni wewe wa tayari wathagura. Maana pia niwaambie, kuna wakati Mungu anaangalia. Maana kuna watu hawana jibii za kutosha. Au mambo na mndu ara unaruma gunia 10 eongeza mchi 10 ndio tangawizi eongeza mcheungi tena jibi mtu una MB 8 hauwezi kuhimili pesa. Unajua kuna watu watakupa hata shilingi hata milioni 10, maana Mungu anajua ili akuokoe usishike nini.
Hela. Maana ukishika hela unachanganyikiwa mwiki kilote cha mzigo walia ndungu. Yaani au ndani magunia 10 chakula cha mchana nakula wapi? Ndungu. Ilo ana mtu wetu tangawizi ya kutosha. Alafu alipotoka na hela akawaambia eti akakodisha fuso. Yaani eti fuso imulikie impeleke nyumbani. Sio kama amepakia fuso basi. Yuko mbele anatembea kwa miguu. Fuso iko nyuma imewekwa mafuta, imekodiwa, imewasha yale mataa, inamulikia mheshimiwa mwenye hela ametangulia mbele ili aone na taa za fuso, maana amevuna tangawizi, ana nini? Ana hela. Na alipofika mahali ambapo fuso haingii, akatafuta mtu akamkodisha amubebe, maana hela zinampelekesha. MB kichwani hazifanyi nini? Hazitoshi. Kichwa kina MB 8. E hangaika, ewe lawela iki memory ya dua. Hawezi kustahimili nini? Fedha. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anakuhurumia, anasema huu mzee ukatarutwa hapo ni magunia 50. Mwili wa mzee wangu na pressure. Afu akoma nini? Atikia kiloko cha magunia 50. Ikibulwa hena mthimba. Pesa wajioka za kutayari. Za kujikia. Ikienda vangi, ile bidi mtu wako dereva. Sasa nataka niulize hapa kwenye hili kama kuna mtu anajiamini hapa. Hapa. Anasema mchungaji, nina bidii za kutosha, nataka Mungu animilikishe uchumi, nimiliki. Kama ni mkulima unasema, yaani ujiamini kweli kwamba Mungu nipe, nina uwezo wa kuzihimili na niokolewe nikiwa ninamiliki nini? Uchumi.